Maana tutaenda haraka tukisoma katika kitabu cha Marko, Injili ya Marko Mtakatifu sura yake ya 10. Injili ya Marko Mtakatifu sura yake ya 10, tunasoma kwenye mstari wake wa 17. Marko 10:17. Marko 10:17. Ndio tuulize mzee Rudi tusomee pale ili Kiswahili yake. Marko 10:17.
10:17. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akakuja mbio,
Mtu mmoja akakuya mbio,
akapiga magoti mbele yake,
akapiga magoti mbele yake,
akamuuliza, "Mwalimu mwema,
Mwalimu mwema,
nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?"
Nipate nini nipate kurithi uzima wa milele? Amen.
Amen.
Mtu mmoja akakuja mbele za Yesu na akamwambia, akishapiga magoti, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?" Niulize, na kila mmoja wetu anaweza kujiuliza hilo au amewahi kujiuliza hilo, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Na watu wengi pia wanajiswali ile mioyoni mwao. Niulize, anamuuliza Yesu, "Nifanye nini?" Que ferai-je? Ndio Wafaransa wanasema, au kwa Kiswahili, kwa Français ya courant, qu'est-ce que je vais faire? Qu'est-ce qu'il me faut faire pour hériter la vie éternelle? Maisha ya milele. Kuko maisha yaani uzima na kuko maisha ya milele. Tangu siku ya kwanza mpaka siku ya tano tulikuwa na somo ambalo ni ulizo, nifanye nini? Tulisoma katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 25 hadi 37. Luc 10, 25 à 37. Na ilizungumzia habari za Yesu Kristo na mwana sheria, l'homme de la loi, mtu wa sheria, mwalimu wa sheria, ambaye naye alijiswali, nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Na Biblia inasema kwamba yeye lengo lake ilikuwa kumjaribu Yesu, kujua eske Yesu anajua maandiko, sababu yeye alijidai kuwa mwenye kujua maandiko na alitaka ajue Yesu anasema nini, na Biblia inasema ya kwamba kwa kumjaribu. Lakini tukasema kwamba hata kama ilikuwa swali la kumjaribu Yesu, ni swali la muhimu kwa kila mtu wetu, kwa kila mmoja wetu. Ni swali muhimu kwa kila aliyeumbwa na Mungu, Sababu gani? Sababu kila aliyeumbwa na Mungu ana mwisho wake, na ule mwisho utakuwaje? Ndio maana unaweza kujiuliza, mwisho wangu utakuwa namna gani? Uzima wa milele. Maana yake kuna uzima wa milele. Sitaki kuingia kwa muda huu katika tafsiri nyingi nyingi za uzima wa milele, lakini ninataka nizungumzie kwa haraka sana maneno saba au hatua saba ambazo mtu akizitii zile zote saba lazima ataurithi uzima wa milele. Haleluya! Yesu akajibu yule mwanasheria akamuuliza, akamwambia, imeandikwaje katika Torati na unaielewa namna gani? Ile ambayo inaandikwa ndani ya Torati unaielewa namna gani? Ndio alianza kusema sasa, sababu ilikuwa mu akili yake, ndio par cœur mumoyo yake, akaanza kusema sasa, kuprouver Yesu kama anajua. Yesu yuko anamwangalia tu, anamwambia Yesu, imeandikwa umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Ile ni ya kwanza. Ya pili, umpende jirani yako kama vile nafsi yako, kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Yesu akamwambia, kweli unajibu vema. Haiko vile? Unajibu vema. Pale tuko mu Luc 10:25 à 37. Unajibu vema. Kisha akamuuliza Yesu, na jirani yangu njo nani? Ndio Yesu sasa anamtolea ule mfano wa yule mtu ambaye alitoka Yerusalemu anaenda Yeriko, na kutanana na babandits mu njia, banamdépouiller, banampiga mpaka wanamuumiza, hali mubaya. Kuhani anapita, alipomwona anaenda kando. Mlawi anapita, alipomwona anaenda kando. Lakini Msamaria mwema, Biblia ndio inaongeza ile Msamaria mwema, parce que alifanya mema, lakini ni Msamaria, c'était un Samaritain. Iko anajipitia pale, iko na safari yake, na ni par hasard, sababu hawakuzoea kupita ile njia, akakutana ule mtu, akasimama, akasimama. Ilisema kwamba akamhudumia. Niko nafanya résumé kidogo, sitaingia kwa ile ingine yote yenye tulizungumzia. Akamhudumia, kisha akampeleka kwa hospitali, akasema mtunze, akalipa gharama kubwa. Kisha Yesu anamuuliza sasa, niambie, kati ya wale watatu nani njo jirani ya yule mtu? Yule mwanasheria akajibu akasema, yule mwenye alimhurumia ndio jirani yake. Yule mwenye alimhurumia hakukuwa Myahudi, hakukuwa Mwisraeli, alikuwa Msamaria. Na Wasamaria na Israeli walikuwa chien et chat. Wayahudi walikamata Wasamaria kama wapagani, watu ambao hawafai, na hakuna siku walihusiana, hakuna siku walisidiana. Lakini huyu Msamaria akamwonea huruma, akalipa gharama kubwa kusudi atunzwe.
Biblia haituonyeshi kwenye alipona ule baba, lakini tunajua alipona. Kwa mtu akipata mganga anapona. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mganga Yesu unapona. Lakini shabaha ya Yesu ilikuwa ya kuambia, kufundisha yule mwanasheria kwamba haitoshi kujua maandiko, haitoshi kujua sheria, haitoshi, kuna zaidi ya ile. Faa anyenyekee, faa kutii. Lakini ulizo lilikuwa lile, nifanye nini nipate uzima wa milele? Alafu na tulikuwa tunazungumzia upendo wa ndugu, l'amour du prochain, upendo wa ndugu, na ni pale tulimalizia siku ya tano, siku ya nne, siku ya tano, ambako tuliona alama nne au caractéristiques nne za upendo wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani atanikumbusha ya kwanza? Ya kwanza ndio kama tulifuatana pia. Unajua wengine wengi hawakukuwa, bali wenyewe walikuwa. Ya kwanza tulisema ni nini? La compassion. Compassion ndio tunasema huruma, akamwonea huruma. Haleluya. Tukadéfinir, tukatofautisha huruma na nini? Na msamaha. Huruma na msamaha liko tofauti. Huruma ni nini? Unakumbuka? Niko na kote. Huruma ndiyo tafsiri yake ni nini? Kama unaonea mtu huruma, maana yake unafanya nini? Pratiquement kuachilia kwake chote, yote ile ambayo inaweza kumtosha mwile hali. Huruma ni kusema ya kwamba unajiweka nafasi ya ule mtu mwenye anateseka, iko sawa vile mateso yake inakuwa ndio mateso yako. Haleluya! Yaani mnapartager ile, mnachangia ile. Mara ngapi umechangia na mwenzako mateso yake? Ewe yako wewe, mara ngapi? Ndio wanaita compassion, kumwonea huruma. Lakini msamaha ni nini? Kusamehe ni kusema nini? Maskini neno lenyewe mnasema kila wakati, unisamehe. Msamaha ni nini?
Sema ni tendo la kuachilia kwa kuepuka mtu asifanye vengeance au kulipisha kisasi.
Ndio mama. Kusahau mabaya yote ambayo ulitendea mwingine au alikutendea. Tafadhali, mtu alikutendea mabaya, unaisahau, unaachilia, hauisahau, lakini unaachilia kusudi isije ikakufanya nini? Kuletea ghadhabu, kufanya kwamba wewe na wewe ujivenger. Ujivenger, sasa nifanyia kaya nimaka kuugali yake, na mimi leo sitampatia kuugali. Si yule alinifukuzaka mumu wake, na mimi sitamsalimiaka tena. Fika mwake nikamlomba chumvi, akaniima chumvi. Eh? Na mimi sitampatia. Ndio msamaha ile. Msamaha ni kuachilia ile ambayo mwenzako alikufanyizia ya mubaya, hautaihesabu tena. Haleluya! Unaweza kuikumbuka sababu haiwezi kutoka, lakini hailete wewe kufanya effet négatif kwako, haifanyi kwamba uchukie ule mtu. Hapana. Msamaha ni kusema ya kwamba unajiweka nafasi ya ule mtu na kuona kwamba iko un peu.
Naye mtu anaweza kufanya makosa, naye ni mtu anaweza kukosea. Ndiyo. Ndiyo. Na wewe unaweza kukosa. Nani hayakosaka humu aniambie? Wewe hauyakosaka mwingine. Na ni hili sawa. Lakini hapa tunazungumzia compassion, huruma. Partager ma souffrance. Ya pili tukasema, ya pili tulisema la foi. Imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika ya kwamba kile ambacho unamwomba Mungu amekwisha kukupatia. Hapana, hapana atakupatia, lakini amekwisha kukupatia. Haleluya. Yaani umekuwa déjà nacho ndani ya roho, mu hali ya maisha ya kiroho uko déjà na ile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wale watu wa roho wanakuwa na imani ya nguvu. Haleluya. Ya tatu tukasema ni nini? Ya tatu tulikuwa machache nimeiona. Ya tatu niko natafuta tu kuwashumishumisha. Ya tatu tulisema nini? Eh? Pale ndio msamaha, pardon. Na ya mwisho ya nne? La guérison. La guérison ya mwisho ndio tulimalizia yako, ndio matendo. Les actes, kupana. Haleluya. Na ndio tukasema ya kwamba huwezi kusema unampenda mwenzako na haumpati yake. Sasa mimi nakupenda na haumpati yake. Biblia inasema katika Injili ya Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu akapenda ulimwengu hata akatoa. Voilà les actes zenye zinaonyesha kwamba unampenda ndugu yako. Haleluya. Kuna ma actions zenye unapaswa kufanya en faveur yake. Hapana en défaveur yake, lakini en faveur yake, sababu unampenda. Lakini ulizo ni lile lile tu, nifanye nini ili nirithi uzima wa milele? Nirithi uzima wa milele. Jambo la kwanza ni kuokoka. Kila aliyeokoka atarithi uzima wa milele. Haleluya. Que tout ce qui est sauvé, tout ce qui a été sauvé héritera la vie éternelle. Halafu hii ni sifa pekee ya kumfanya mtu arithi uzima wa milele. Kuokoka tu unapata uzima wa milele. Lakini nimezungumzia mambo saba hapa, yaani kuna bakia mengine sita. Juu ya nini ile sita inafaa pia tuifuate? Kwa sababu maisha inaendelea. La vie continue. Unaweza kuokoka leo, lakini la vie continue jusqu'à la fin. Na kwa sababu ya hiyo, unaweza kufika wakati utakosa, wakati utakosana au wakati utakosea. Kuna wakati utarudia nyuma. Kuna wengi waliokoka na walirudi nyuma. Aliamini leo, anaendelea mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, mwaka wa 4 anarudia nyuma. Haiko vipi? Ndio maana inafaa pia kuzingatia zile zingine. Kuokoka. Inafaa kuokoka. Wokovu ni kitu cha maana sana, lakini pamoja na hilo inafaa mambo mengine tuyazingatie. Kuokoka ni nini? Kuokoka ni kumpokea Bwana Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Ndio tunaita kumwamini Mungu, kumwamini Yesu.
Soma Matendo ya Mitume 16. Tutaenda haraka, tutakuwa tunasoma sana. Matendo ya Mitume 16:30 à 31. Actes 16, verset 30 à 31. Matendo ya Mitume 16, 30. Tufuatane bien. 30. Ndio.
Kisha akawaleta nje akasema,
Akawaleta nje akasema,
Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokolewa?
Bwana zangu, Nifanye nini ili nipate kuokolewa?
Wakamwambia, Amini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako.
Wakamjibu, Amini Bwana Yesu Kristo na wewe utaokolewa pamoja na nini? Na nyumba yako. Haleluya. Kuamini haiko kusema aseme utoe pesa, haiko kusema aseme utumie akili yako. Kitu ambacho tu kinahitajika hapa ni kuamini. Haleluya. Mnakumbuka wakati Musa iko naongoza wana wa Israeli, wanafika nafasi fulani, wanakutanana na vipingamizi, hakuna tena njia, wakaanza kumlalamikia Musa. Musa akaenda mbele za Mungu kumwambia, Baba, wewe ndio unipatia kama watu, nifanye nini? Mungu akamwambia, wewe waambie waamini tu, inatosha. Haleluya. Amini tu. Wewe ukiamini tu utaokoka. Ni kusema kwamba kuokoka ni kumkiri, ni kukiri na kutubu, lakini pia ni kumpokea Yesu ndani ya maisha yako. Soma kitabu cha Waroma, Romains 9:11. Romains 9:11. Soma ile français ile. Soma hayo. 9:11.
Romains 9:11 inasema, Car quoique les enfants ne fussent pas encore nés et qu'ils eussent fait ni bien ni mal, nasema, quoique les enfants ne fussent pas encore nés et qu'ils n'eussent fait ni bien ni mal, afin que le dessein d'élection de Dieu subsistât sans dépendre des œuvres et par la seule volonté de celui qui appelle.
Ndio. 13 inasema nini?
13 inasema, j'ai aimé Jacob et j'ai haï Esaü.
Huko Romains 10.
Romains 10 sasa. Ile ilikuwa Romains 9. Romains 10, 10, 10, 13. Inasema hivi, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera
Voilà. Quiconque invoquera le nom du Seigneur sera Sera sauvé.
sauvé.
Yeyote atakayeliitia jina la Bwana Ataokolewa.
Ataokolewa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko kuita muyomba, haiko kuita shangazi, haiko kuita tate, hapana, haiko kuita mchungaji, hapana. Quiconque invoquera le nom du Seigneur, alléluia, sera sauvé. Hiyo ni njia au ni sifa ambazo zinaweza kumfanya mtu kupata uzima wa milele. Hakuna njia ingine. Halafu sasa, kwa sababu maisha inaendelea na kuna changamoto nyingi katika ulimwengu ambazo zinaweza kufanya mtu asiendelee katika wokovu, ndio maana inabidi jambo la pili, Jambo la pili ni kujitenga na shetani, s'éloigner du diable. Kujitenga na shetani. Kujitenga na shetani maana yake ni kujitenga na dhambi zote, kujitenga na ubaya wote. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura yake ya 4 mstari wake wa 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Haleluya! Watoto wa Mungu wale ambao wanataka kupata uzima wa milele, kitu cha kwanza ni kuokoka, kumwamini Yesu. Kisha kumwamini Yesu unakuwa très vigilant, unakuwa makini kwa kumkimbia shetani, umpinge shetani, na unapompinga atakimbia. Yaani ni kuacha dhambi zote. Dhambi zina madhara, dhambi zina shida kubwa katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana Warumi, soma katika kitabu cha Warumi 6:20 na waza 23, 14, sijui na waza 23, inasema mshahara wa nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. C'est ça le salaire du péché. Dhambi inaua, dhambi inaharibu, dhambi inapoteza. Mshahara wa dhambi ni mauti, mbali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya! Hakuna uzima mwingine mbali na Yesu. Usitafutie uzima mbali na Mungu, mbali na Yesu. Ni katika Yesu tu. Jambo la tatu ambalo tunapaswa kuzingatia ni kulitafakari na kujifunza na kuliishi neno la Mungu. Kulitafakari, kujifunza na kulishika, kuliishi neno la Mungu, kulitendea kazi neno la Mungu. Soma Zaburi 4:4. Zaburi 4:4. Zaburi 4:4. 4:4 inasema nini?
Inasema, sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux.
Mungu alijitafutia, alichagulia mwanadamu mwenye haki, mtakatifu.
L'Éternel entend quand je crie à lui.
Bwana anasikia ninapolia mbele zake, ninapolia. Sema Kiswahili ni mzuri pale.
Inasema hivi: Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mteua.
Ndio. Bwana amejiteuliwa mteua.
Bwana atasikia nimwitapo.
Bwana anasikia ninapomuita. Wewe uko mteule wa Mungu. Haleluya. Ambie mwenyewe pembeni yako, na wewe uko mteule wa Mungu. Unapomuita Mungu, Bwana anakusikia. Ile Kiswahili inasema hapo hapo.
4:4 nasema, muwe na woga wala muwe na woga msitende dhambi.
Muwe na woga, ile ndio nikatafuta. Muwe na woga msitende dhambi.
Semezaneni na moyo wenu Ndiyo.
4:4 ile.
Muwe na woga wala msitende dhambi.
Muwe na woga wala msitende dhambi.
Semezaneni na moyo wenu wenye juu ya kitendo chenu ya kutulia. Yote hiyo.
Ndio, asante. Wakolosai 3:16 inasema hivi. Colossiens 3. Colossiens 3:16 inasema namna gani?
La parole de Christ habite parmi vous
Neno la Mungu na likae ndani yenu, Likae kwenu kwa wingi.
abondamment. Instruisez-vous et exhortez-vous les uns les autres en toute sagesse par des psaumes, des hymnes et par des cantiques spirituels.
Ndio ile.
Chantant à Dieu dans vos cœurs sous l'inspiration de la grâce.
Soma ile Swahili.
Swahili inasema hivi: Neno la Kristo likae, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu,
Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, kwa hekima yote,
kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi za Roho,
mkifundishana,
mkimwimbia Mungu kwa neema kwa zaburi na nyimbo za tenzi na nyimbo za tenzi za Roho.
Na nyimbo za tenzi za Roho. Asante. Kujifunza neno la Mungu. Wapendwa watakatifu wa Bwana, ni ya maana sana kujifunza kulijua neno la Mungu, kulitafakari neno la Mungu kila siku. Sijue unalisoma mara ngapi kwa juma? Unasoma neno la Mungu mara ngapi? Unatafakari neno la Mungu mara ngapi kwa juma au kwa siku? Lakini je, unaliishi lile neno? Tu lis la parole de Dieu combien de fois par jour? Mara ngapi? Ndio maana kama hauna wakati wa kulisoma neno la Mungu, wewe peke nyumbani, kuja kanisani. Haleluya. Tulisome pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Tulitendee pia kazi neno la Mungu. Jambo la nne, usipende dunia. Usipende dunia. Biblia inasema ya kwamba dunia na vyote vilivyomo vitapita. Haleluya. Bali neno la Mungu litadumu hata milele. Yaani wale wanaokaa ndani ya neno la Mungu hawawezi kupenda dunia na vitu vya dunia, hali ya dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 inasema nini? Ndiyo.
Dunia inapita.
Dunia inapita Pamoja na tamaa zake.
pamoja na tamaa zake.
Usimame kidogo papa, utaendelesha. Dunia inapita pamoja na tamaa zake. Sikia, vyote vyenye tuko tunaona, vyote vya maridadi tunaishi, vyote ambavyo tuko tunaangalia na contemplate, vitapita, vitapita. Ule mwimbaji anaimba anasema, aseme na ujana itapita. Haleluya. La beauté va passer. Hii weusi ya mwongana itapita. Haleluya. Ile wekundu ya Papa Kisati itapita. Mavazi ya mzuri tunavala itapita. Kucheza itaisha, itapita. Kuoa itapita, kuolewa itapita, kujenga itapita, itapita. Dunia itapita na vyote vilivyomo, mambo ya dunia itapita. Endelesha.
Lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu,
Lakini yeye anayefanya mapenzi ya Mungu Atadumu hata milele.
atadumu hata milele.
Kama unafanya mapenzi ya Mungu, sikia nikwambie, hata vingine vyote vipite, hata wababa wapite, hata washangazi wapite, hata wamuyomba wapite, hata nyumba za mzuri zipite, hata vipite, utadumu hata milele. Yaani kudumu hata milele, maana yake utapata uzima, uzima wa milele. Kuna uzima wa milele unaongoja wale wanaofanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wakati katikati ya juma tulisema ya kwamba yule mwanasheria au Yesu Kristo na yule mwanasheria walizungumzia habari ya sheria kubwa mbili. Sheria ya kwanza ni kumpenda Mungu. Kama unampenda Mungu utafanya mapenzi ya Mungu.
Fanya mapenzi ya Mungu na utaishi. Lakini pia ya pili, Biblia inasema ya kwamba aseme inafanana na ile ya kwanza, ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Angalia mwenye pembeni yako, mwambie ninakupenda di. Mwenyewe aseme, maanake umwangalie pia. Sasa kuna kitu yenyewe haikamati. Haiko vile papa. Kuna kitu haifanyi, haikamati. Alafu kenye hakikamate, tukitengenezee hapo. Kama kuna kitu ambacho hakikamate kwa mwenzako, tengeneza hapo sasa hivi. Tukitengeneze. Anayefanya mapenzi ya Mungu ataishi, atadumu milele. Maombi yangu asubuhi ya leo ni kwamba Mungu awasaidie mdumu milele, muishi milele au tuishi milele katika kufanya mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine tutazungumzia mapenzi ya Mungu, tutaidevelop. Usipende dunia. 1 Corinthiens 2:12 inasema nini? 1 Corinthiens 2:12. Wakorinto wa kwanza 2:12.
12 nasema, lakini hatukupokea roho ya dunia.
Sikia, sisi hatukupokea roho ya dunia,
lakini Roho anayetoka kwa Mungu.
Tulipokea Roho anayetoka kwa Mungu,
kusudi tupate kujua zawadi tulizopewa na
kusudi tupate kuelewa, kutambua na kujua tulipewa zawadi gani kutoka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa zawadi mbalimbali. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekupa zawadi mbalimbali, zawadi ya uimbaji Mungu amekupatia, zawadi ya uinjilisti Mungu amekupatia, zawadi ya washemasi Mungu amekupatia, na kadhalika Mungu ametupatia. Hatukupewa roho ya dunia, hapana, tulipewa roho kutoka Mungu na ambayo inabeba zawadi mbalimbali, na zile zawadi zinapaswa kumfanyia Mungu kazi. Haleluya! Na zitadumu hata milele. Usipende dunia. Dunia itapita na vyote vilivyomo. Ma Facebook itapita. Facebook ndio mimi siangalia kwa dakika hata. Facebook itapita. Au ndio siweze kuiangalia, sijui. Nasema kwa TikTok sasa leo. TikTok niambie, ile nayo itapita. WhatsApp itapita. Oh, Mungu apewe sifa, lakini Mungu wetu atadumu milele. Na wale wote wenye wanafanya mapenzi yake wanadumu ndani yake watadumu milele. Tuko nazungumzia uzima wa milele. Jambo la tano ni uvumilivu. Vumilia kujaribiwa kwa imani yako. Kanisa la magharibi, kanisa la siku za mwisho, imani yetu itajaribiwa, lakini pamoja na ile tudumu, tuvumilie, tuvumilie. Kuvumilia kujaribiwa kwa imani. Nataka nikwambie, imani katika Kristo ni ya thamani sana, maana ndiyo imani ya uzima wa milele, hakuna ingine. Na kwa sababu hiyo, imani katika Yesu Kristo ndiyo uzima wa milele, inabidi ijaribiwe. Itajaribiwa kila wakati, itapimwa kila wakati, lakini tunajua ya kwamba tutashinda. Imani ya kwanza au imani ya kweli, chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu. Warumi 10:17. Romains 10:17.
Inasema, mais la foi vient de ce qu'on entend.
Imani inakuja kwa ile tunayoisikia.
Et ce qu'on entend vient de la parole de
Na ile tunasikia inatokana na neno la Mungu. Haleluya. Tusikie neno la Mungu, wapendwa. Hauwezi kumaliza juma haukuingia kanisani kusikia neno la Mungu. Pengine Biblia siku hivi tuko mu kipwa, ishaingia kwa vumbi.
Dimanche anaikamata anaanza ikunguta, ndio anaenda kwa kanisa, lakini mu semaine yote anasahau. La foi vient de la parole. Ile tunasikia neno la Mungu, na tunaposikia neno la Mungu litatusaidia kushinda majaribu. Unajua Yesu alishinda shetani kupitia neno. Kushinda majaribu ni neno la Mungu litatusaidia. Neno la Mungu litatutia nguvu. Neno la Mungu litatuwezesha kushinda majaribu. Jambo la sita ni kuenenda na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sikia ile Roho Mtakatifu anasema kwako. Achilia Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa maisha ya wateule. Rome 8:9.
9 inasema, pour vous, vous ne vivez pas selon la chair,
Hamuishi kulingana na mwili,
mais selon l'esprit.
Lakini mnaishi kulingana na Roho.
Si du moins l'Esprit de Dieu habite en vous.
Kama Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Si quelqu'un n'a pas l'Esprit de
Kama mtu hana Roho wa Mungu ndani yake,
il ne lui